Nimepata hii kikoropo vingapi? Okay. Kama hii. Okay, hivi. Okay. Hizi. Sasa hii. Okay. No. Huku ni juu. Hii ndio inafuata second. Ya pili hiyo. Ya tatu hii. Hii ndio ya tatu. Okay. Na ya mwisho ni hii. Wow. Niko ready ku clean nyumba yangu na kikoropo. Okay, ngoja nisogeze kamera karibu. Nataka nisafishe nyumba yangu. Nimeshaunga kikoropo changu, nimenunua kipya, kiko na ndoo yake kama jinsi mnavyoona ndoo yake. Nilikuwa nilienda at home nikakipata, nilikuwa napata ile yenye haina hii mahali ya kukanyaga, ya kukamua maji like this, nikakirudisha kwa sababu yenyewe nilikuwa nayo zamani ilikuwa imeharibika. Sasa nimepata hii new na leo nataka nisafishe nyumba yangu. Nyumba ni usafi. Na hapa niko na kingine kikoropo. Hii ndoo imekuja na hii kimoja na hii mbili. Sasa nilipita nanunua na hii nayo niliipenda, nikaona ni kubwa, nikasema siwezi nikaiacha. Hii ni nzuri kwa kusafisha nyumba yangu kama jinsi mnavyoiona. Nimependa hata kala yake inavutia. Alafu sikuinunua hata bei kali, bei yake ni nimenunua 7.99. Hii bucket njo niliuza ilikuwa ni 39 kwa sababu ilikuwa almost 40, yeah. Ilikuwa 39.99 kwa sababu inakuja na kifagio chake. Hiki kifagio peke yake kama hivyo mnaona hapa nilikuuza 7.99. Sasa hii inakuja na kila kitu, vikoropo viwili ndani. Sasa sijui kama cha wapi kizuri. Sasa nataka nitie maji nianze fanya usafi, nikorope nyumba yangu, nisafishe nyumba yangu ikuwe clean, nyumba yangu ikuwe safi. Acha nifungue na hii, najisikia tu nifungue nione jinsi ilivyo. Hii inaguza. Nataka ni open, ngoja nichukue scissor. Jiko langu ni chafu, nataka nioshe majiko. Jiko nataka ni nani, nioshe mabathroom, kila fasi nataka nigusie, kwa sababu nilikuwa na vacation, nilikuwa niliomba vacation kazini toka Christmas, nilikuwa sijarudi kazini. Hivi kesho kutwa tarehe 5 narudi kazini. Sasa inabidi nisafishe nyumba, niiache nyumba ikiwa safi. Hii kitu wanafungua aje? Nielekeze wapenzi. Wow. Oh, okay. Hivi ndio kukamua. Okay, let's open. Open. Oh, is. Wow, tena hii ndio nzuri. Hii ndio nzuri wapenzi. Kwa kuifunga naigeuza hivi mti wangu, naifunga afu naipush. Na push hivi inabaki hivi. Ama naweza nikaiacha hivi kisha hata kukamua maji. Wow, I love this one. Yeah. Okay, acha nitumie hii kwa sababu hii hapa ukiitia mwaka kando kake ukishapata maji unaitia umu, go inside and then una push, unakanyaga hii ina. Sasa tatizo hapa, hii mimi naweza kuiharibu kwa sababu oh, okay, inafunguka. Ukifanya hivi how aje, unatia hivi, unatia hivi. Oh, tupandishe viti juu tupate urahisi wa kusafisha nyumba. Okay. Aya, nakumbuka wakati ningali mdogo nyumbani kwetu tulikuwa sawa wanasafisha, wadada zangu wanasafisha nyumba usubuhi hivi, ndio walikuwaga wanapanga viti. Wakishapanga viti hivi, mimi sasa huyo mimi ndio nilikuwa mtoto wa mwisho, napata opportunity ya kucheza especially my weekends. Sawa, napanga viti hivi na mimi napanda, nilikuwa mtundu kidogo, napanda huku juu ya viti, wanapiga kelele, utaanguka, shuka chini, na mimi sitaki hata kujua, nafurahia tu kuona viti jinsi vinapangwa kwa juu, ila sikuwa najua hata kama ni danger, ni dangerous. Wow, hapa inabidi tu vacuum. Hapa tunaomba tu vacuum. Garaji pana baridi. Okay, hii carpet inabidi vacuumiwe. Okay, ngoja nitoe microphone.
Kelele. Nimesha vacuum. Sasa ngoja nitoe uchafu ni vacuum, kwa sababu nikiacha uchafu inapita inakawia humu, uchafu unapitaga unaganda. Ona ya kama hiyo vumbi inapitaga inaganda, lakini kama unamaliza kufagia hapo hapo unaweka unatupa uchafu, inakuwa inakurahisishia. Okay, nimeshamaliza kuvacuum, lakini naweza kwenda kuvacuum basement nako. Okay. Hii baraza nao vacuum ndio inazoea kuchafuka. Wanaazini muda wa sala. Ndio mahali na huwa natumia sana hii baraza ya hapa karibu ya jikoni. Sasa nimesha vacuum, inabidi sasa nikorope. Haya, acha tuanze kazi ya kukoropa. Okay, maji haya nimeshaleta, nichukue humu. Nataka nani ya kukoropea. Okay, nilikuwa natafuta hii, sasa nimepata. Tamwagia ndani kidogo ili nyumba ikae inanukia vizuri. Haya, now kazi imeanza ya kukoropa, ya kusafisha nyumba yetu. Kisha natia hivi, nikamue maji kidogo tena. Kisha kamua maji hivyo hapa, kwa sababu maji yasimwagike mengi ndani ya nyumba. Nitatoa hii kapeti hapa nayo. Wow, safi. Tuvitu tunaangukaga aje? I don't know. Sijui unaubandikaga aje na unatokaga aje. Kaka ya baba mwenye nyumba atakuja kukafix. Hapa ni usafi kama jinsi mnavyoona. Nyumba ni nzuri kama ni safi. Kisha hivi, wow. Okay, tunarudisha tena ndani ya maji.
Unavyoona nyumba inakuwa imetakata, ina shine na inakuwa inanukia harufu nzuri. Hivyo tu. Haya, tuelekee jikoni, tuelekee jikoni. Na kabla ya kuelekea jikoni, hapa kumlango wa kutokea mgaraji. Ndio kwanza tuelekee. Aka kamti kalikuwa kamejitoa. Okay. Ingia vizuri. Okay, hapa tutoe na hii carpet. Wow. Nyumba inatakata na nyumba inanukia vizuri. Yes. Nyumba inatakata na nyumba inanukia vizuri. Nguo yangu isiroane, acha nifanye hivi kwa sababu nimeona imeanza kuroana. Nipitishe tena mara ya pili. Nyumba ambayo mtu unakoropa ni nzuri kulikoni nyumba ya carpet. Carpet mara nyingi hatuoshi, utaosha msama, lakini kwa saa hii huwezi ukaosha carpet, ni wakati ya baridi. Lakini haya, tuelekee jikoni nako. Mimi napenda usafi, napenda usafi ya nyumba yangu, lakini niliwahi kufanya kazi ya usafi ya housekeeping, ilinishinda. Kazi ilikuwa nyingi ya hoteli. Yes, mara yangu ya kwanza nafika hapa Marekani, kazi yangu ya kwanza ilikuwa ni housekeeping. Niliifanya miezi 3. Nikashukuru Mungu kuona kazi imeisha, wakanifukuza. Nimekuwa nachoka sana. Okay, tukuje pande ya huku nako. Tukimaliza hapa, tunaingia kwenye mabathroom. Tukitoka kwenye mabathroom, tunakuja tunapanga vitu, tukorope moja kwa moja. Nimemaliza kukoropa hapa, namaliza yeah.